Karibu tena mtazamaji, popote ulipo, ni wakati mwingine mzuri ambao ninachukua nafasi hii ili nije mbele yako tena kwa ajili ya fundisho fupi hivi, na fundisho lenyewe nitalitoa katika zile haki za wana wa Mungu ambazo nilisema ya kwamba ni nyingi, lakini nitaziendeleza pindi ninapopata wakati, ninaziendeleza kidogo kidogo, nitaenenda nazo mpaka ile siku ambazo nitazipunguza ama nitazimaliza kabisa. Lakini najua ya kuwa ni nyingi, siwezi kuzizungumzia zote, lakini zile ambazo Mungu atanifanikisha kuzizungumzia, hizo ndizo nitakazozizungumzia. Sasa nikirudi katika fundisho hili la haki za wana wa Mungu, leo ningependa niongee kuhusu habari ya haki moja. Haki gani hii? Haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Leo nataka niongee kuhusu habari ya haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Je, mtu awezaje kuitwa mwana wa Mungu? Ama wana wa Mungu hawa ni wakina nani? Na je, mtu anaweza akaitwa mwana wa Mungu? Na wana wa Mungu wana haki gani? Na je, hii haki nayo ina faida gani? Hayo ndiyo maswali ambayo nataka tujiulize. Sasa katika fundisho hili la haki za wana wa Mungu ndipo ninalotaka sasa tulizungumzie kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Tunapoangalia maandiko matakatifu kuhusu habari ya haki za wana wa Mungu. Sasa katika habari hii za haki za wana wa Mungu nataka tuangalie andiko moja hivi. Na hili andiko litakuwa kama msingi kuhusu fundisho hili ambalo nimekuja nalo mbele yako kwa siku hii ya leo. Tunapoangalia kitabu cha Yohana Injili, Yohana 1:12. Hebu tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Yohana 1:12 inasema hivi. Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa unaposikia haki ya kuitwa mwana wa Mungu ama haki ya kuitwa wana wa Mungu, inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hey, ukimpokea Yesu Kristo anakupandisha cheo, anakutoa katika watoto wa Mungu, anakupeleka katika nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Anakutoa katika viumbe vya Mungu, anakupandisha nafasi ya kwenda katika cheo cha wana wa Mungu. Ndiposa maandiko inasema na wote waliompokea huyu Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Pengine ni swali tujiulize, wana wa Mungu ni wakina nani? Hao wana wa Mungu hao ni wakina nani? Hilo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize, na hilo swali nitalijibu kupitia andiko moja katika maandiko matakatifu, na andiko lenyewe ni Rumi 8 mstari mdogo wa 14. Tunaposoma kitabu cha Warumi 8 kubwa mstari mdogo wa 14 inasema hivi. Warumi 8 kubwa mstari mdogo wa 14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kupitia hilo andiko la Warumi 8 kubwa ndogo 14 ni wazi ya kwamba kuna wana wa Ibilisi na pia kuna wana wa Mungu. Sasa ikiwa tumeshatambua ya kuwa kuna wana mara mbili, wana wa Ibilisi na wana wa Mungu. Mimi leo ninaongea kuhusu habari ya wana wa Mungu. Sasa hawa wana wa Mungu tutawatambuaje na tutawatofautishaje na wana wa Ibilisi? Na maandiko inaposema ya kwamba haki za wana wa Mungu ni kurithi, ni kuwa haki yetu kama wana wa Mungu ni kuitwa wana wa Mungu. Haki hiyo ndipo ninayotaka kuiongelea kidogo. Sasa pengine niweke tofauti kidogo kuhusu habari ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Wana wa Mungu utawatambuaje na wana wa Ibilisi utawatambuaje? Matendo unayoyafanya ndiyo yanayokutambulisha ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu ama wewe ni mwana wa Ibilisi. Na unapofanya matendo ya Ibilisi tutasema wewe ni mwana wa Ibilisi. Na unapofanya matendo ya Mungu tutasema ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa pengine tupitie maandiko matakatifu kidogo tuone yanasemaje. Na kitabu tutakachokipitia hapa kidogo ni kitabu cha Wagalatia. Wagalatia kubwa 5 ndogo kuanzia mstari wa 18. Kubwa 5 Wagalatia ndogo kuanzia mstari wa 18 inasema hivi: lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Hayo maandiko yako wazi kabisa, yanasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Mtu yeyote aliye chini ya sheria ni mtu aliyekandamizwa. Mtu yeyote aliye chini ya sheria ni mtu ambaye hana uhuru. Mtu yeyote aliye chini ya sheria ni mtu ambaye haongozwi na Roho wa Mungu, na huyo hawezi akaqualify kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maandiko inaendelea ikisema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa mbinguni ama ufalme wa Mungu. Ni kweli mtu anayetenda matendo kama hayo hawezi kuurithi ufalme wa Mungu ama hawezi kurithi uzima wa milele, kwa sababu huyo ni mwana wa Ibilisi na hayo ni matendo ya Ibilisi, ambapo nisingependa leo niyaongelee kwa sana, kwa sababu leo ninaongea kuhusu kipengele ambacho kinaitwa haki za wana wa Mungu. Na katika haki za wana wa Mungu ni kuitwa mwana wa Mungu. Sasa utaitwa mwana wa Mungu kwa njia gani? Kitabu kinaendelea kikisema katika mstari wa 22 inaendelea ikisema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, na juu ya mambo yanayofanana na hayo hauko chini ya sheria. Unaambiwa unapofanya mambo kama hayo hauko chini ya sheria, kwa sababu mtu aliye chini ya sheria hawezi akaitwa mwana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale watu ambao hawako chini ya sheria, wana uhuru. Uhuru huo ndio unapokupa qualification ya kuitwa mwana wa Mungu. Sasa unaambiwa tunda la Roho nalo ni upendo, furaha, amani, utu wema, utulivu, upole na mambo yanayofanana na hayo. Hao ndio wanaoongozwa na Roho wa Mungu na hao ndio wana wa Mungu, kwa sababu wana wa Mungu wana tunda la Roho ndani yao, ambapo tunda la Roho hili ni moja, lakini limebeba vitu vingi ndani yake, na vitu ambavyo viko ndani ya tunda la Roho hili ambalo ni moja ni vitu ambavyo vinaleta furaha na amani ndani ya maisha ya mwanadamu. Sasa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, ni wale ambao ndani mwao kuna kitu ambacho kinaitwa tunda la Roho. Kwa hayo machache, nikukaribishe tena katika channel hii popote ulipo, utakaponisikiliza tena, nitakaporudi nitarudi na kipengele kingine, na nitakaporudi endelea kusubscribe, kushare na kupeleka huu ujumbe kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu Yesu alisema Injili sharti ihubiriwe kwa mataifa yote kuwa kama ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Popote ulipo, uliponisikiliza, endelea kushare huu ujumbe kwa watu tofauti, ili uendelee kufikia watu tofauti. Hizi ni habari za haki za wana wa Mungu, na nikipata wakati tena nitarudi na kipengele kingine cha haki za wana wa Mungu vingine, kwa sababu haki za wana wa Mungu ni nyingi kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo, ambapo siwezi kuziongelea zote kwa kipengele kimoja, lakini kwa haya machache ambayo nimepata nafasi kukuletea, pokea. Na utakapopokea utakuwa miongoni mwa watu ambao watabarikiwa kabisa, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.